Kwa mara ya kwanza mwanamuziki Diamondplatnumz amepata nafasi ya kutumbuiza na msanii ambaye amemshirikisha kwenye kolabo yake ambayo ni worldwide hit inayokwenda kwa jina la Komasava, si mwingine bali ni Jason Derulo. Diamondplatnumz na Jason wamekutana nchini Afrika Kusini na wametumbuiza wimbo wao wa pamoja Komasava, na ukiangalia performance yao ilikuwa na vibe kubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa Ricky na hii hapa ni E Trending ya Rick Media ambayo tunakusogezea stories zote za burudani tukiwa tunapewa nguvu za kutosha na Goldberg Beer nambari 1 nchini Tanzania. Nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia ukisha subscribe hakikisha una turn on notification ili uwe mtu wa kwanza na wanafamilia wa Rick Media. As I told you kuhusiana na Diamondplatnumz, of course Diamond amekuwa ni mtu ambaye anawakilisha Tanzania vizuri sana linapokuja kwenye swala zima la kimataifa, international performance. Sasa leo usiku wa kuamkia tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, Diamondplatnumz pamoja na Jason Derulo walikuwa wanatumbuiza kwenye tamasha la DStv ambalo limepewa jina la DStv Delicious Festival ambalo limefanyika huko nchini Afrika Kusini. And Diamondplatnumz alipandishwa jukwaani, yani alitambulishwa pale jukwaani na mwanamuziki kutoka nchini Marekani Jason Derulo, na wakaimba kolabo yao Komasava. Of course nyomi la watu lilikuwa la kutosha sana, jinsi ambavyo Diamond alivyokuwa amepanda, mashabiki walireact kwa ukubwa sana, jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz ni mkubwa sana linapokuja kwenye swala zima la kimuziki hapa barani Afrika. Naamini kabisa hata kwa upande wa Jason Derulo mwenyewe atakuwa amekuwa surprise sana kuona kwamba okay fine, kumbe mtu ambaye nimefanya naye collab bwana ni mtu ambaye anapendwa mpaka huku South Africa. Lakini nikukumbushe tu kwamba Diamondplatnumz ana familia yake nchini Afrika Kusini, inamaanisha watoto wake, lakini pia baby mama wake Zari the Boss Lady anaishi nchini Afrika Kusini. And today pia Diamond kwenye kabla ya show hiyo sasa, kati ya watu ambao aliweza kuwatambulisha kwa Jason Derulo ni pamoja na watoto zake Tiffah pamoja na Nillan ambao walimuimbia kwa pamoja birthday Jason Derulo. Ilikuwa ni surprise pia kwa Jason Derulo na Diamondplatnumz akiwa na watoto wake na familia yake pale, inamaanisha Tiffah pamoja na Nillan wakiwa pamoja alimuimbia happy birthday Jason Derulo. So ilikuwa ni moment nzuri sana, na in fact mimi nimependa jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz anajaribu kuwatambulisha watoto wake katika ulimwengu ambao yeye anaingizia kipato chake. Ni ulimwengu mzuri, unasema unawapa watoto, unawarithisha watoto kitu ambacho unaamini kabisa kwamba kitaweza kuwaletea matunda. Diamondplatnumz anawaweka watoto wake kwenye uso wa burudani. Nikujuze tu kwamba in case you don't know, Tiffah ndiye mtoto wa ndiye mtoto mwenye followers wengi zaidi barani Afrika, mtoto wa star ambaye mwenye followers wengi zaidi inapokuja kwenye swala zima la mtandao wa Instagram. Can you imagine jinsi gani ambavyo Diamondplatnumz amekuwa na influence kubwa kiasi cha kwamba mpaka watoto wake pia nao wamekuwa na nguvu kubwa sana linapokuja kwenye swala zima la mitandao ya kijamii haswa hapa barani Afrika. So unaweza ukatazama hapa kwa ufupi tu, kwa sababu show hizi pia zina copyright, hivyo hatuwezi kukuletea ile show kwa urefu zaidi. So hivi ndivyo ambavyo Diamondplatnumz ametumbuiza kwenye tamasha hilo la DStv Delicious Festival ambalo limefanyika huko nchini Afrika Kusini na kuhudhuriwa na maelfu ya mashabiki.